Shukran za kutosha zikufikia popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa huko kwa Jirongo mambo ni ya moto kweli kweli, yaani bado watu wanavurutana, mara zikwe hivi, mara zikwe vile. Na uhakika wewe ambao unafuatilia stori ya Jirongo umeipata ile stori ya torch, sijui torch fulani, sijui kama ikiwaka, sijui betri ikiisha, sijui ndo itakuwa inaonyesha kina nani ndo walihusika. Yani hii story ya Jirongo bwana ina mambo mengi sana mtazamaji wangu. So kuna taarifa hapa ambayo iliundwa vizuri sana na runinga ya NTV. Nadhani itakuwa muhimu kabisa kama tutaanza nayo, at least mtu ambaye hajaipata ile taarifa ya torch asikilize hapa, kwa sababu kuna mpaka na wazee kutoka huko wanaelezea namna ambavyo inafanya, kwa sababu hata mimi hapa nilikuwa miongoni mwa watu ambao sikuwa naelewa sasa hii torch inawashwa vipi, inazimwa vipi, inanunuliwa kwa duka na kweli inafanya kazi or ni mbinu tu ambao walikuja nayo ili watu wawe wana confess though itakuwa ngumu au itakuwa vigumu sana eti mtu kujitokeza na aanze kusema bwana, ni mimi nilihusika, itakuwa ni vigumu sana. But again for me, yani mimi ninavyofikiria, I don't think kama kuna namna itaandikwa sehemu ama kuna majina yatajitokeza kwamba ni mtu fulani fulani ndo alisababisha kifo cha Cyrus Jirongo, labda ambavyo inazungumziwa huko kwamba kuna katochi fulani kakitumika, waliohusika nao watapata muda mrefu sana au watapitia muda mrefu sana. But wacha tusubiri tuone, maybe it can work, hatuwezi jua. But again kama kungekuaga nayo hiyo kwamba eti mtu labda akifariki kwa njia ambayo haieleweki then hiyo tochi itumike, hai sasa hivi basi kungekuwa na kesi nyingi sana. But in the meantime, kitu kimoja ambacho nataka tufanye ni tuione kwanza taarifa hii alafu ndo tuendelee.
Asante sana Susan Waweru. Swali ni ulihusishwa hukuhusishwa na kampuni ya Infotrack. Mbali na hayo mtazamaji, sasa mwili wa aliyekuwa mbunge wa Lugari marehemu Cyrus Jirongo uliwasili katika uwanja wa ndege wa Kitale alasiri ya leo kuanza safari yake ya mwisho kuelekea nyumbani kwake magharibi mwa Kenya kwa mazishi. Lakini hata kabla ya mapokezi hayo kumalizika, mjadala mkali umeibuka kuhusu njia itakayomzika baada ya baadhi ya viongozi kupendekeza azikwe kwa mujibu wa mila za Kitiriki, ikiwemo kuwekwa kwa mwenge uliowashwa kando ya jeneza ili wanaodaiwa kuhusika katika kifo hicho waathirike. Mgawanyiko upo kuhusu hoja hiyo.
Kwenye milango ya alasiri, mwili wa marehemu Cyrus Jirongo ulishushwa Kitale ambako familia, jamaa, ndugu na marafiki wa karibu na viongozi kutoka magharibi mwa Kenya walikusanyika kuupokea. Huzuni ulikuwa dhahiri katika eneo hilo. Miongoni mwa viongozi waliokuwepo ni pamoja na mwenyekiti wa kamati ya mazishi Fred Gumo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mbunge wa Saboti Caleb Amisi na aliyekuwa waziri Noah Wekesa sawa na aliyekuwa seneta mteule Zipporah Kittony. Lakini ndani ya maombolezo hayo mgawanyiko mkubwa umeibuka. Kwa siku kadhaa sasa, mjadala mkali umeendelea kuhusu jinsi Jirongo alivyostahili kuzikwa, huku baadhi ya viongozi wakipendekeza azikwe kwa mujibu wa mila za Kitiriki, mpango unaohusisha kuwekwa kwa kurunzi iliyowashwa kando ya jeneza, ikiaminika itabainisha wale wanaoshukiwa kuhusika na kifo kisichokuwa cha kawaida.
It does not presume guilt on anyone to have that investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect, because the truth is important.
Wanaounga mkono mfumo wa kuzingatia desturi za kitamaduni wanasema maswali yanayozunguka kifo cha Jirongo hayajapewa majibu ya kuridhisha.
And it is a demand that the government releases a press conference detailing the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo before we bury.
Hata hivyo, si kila mmoja anakubaliana na hilo. Baadhi ya viongozi wamejitokeza kupinga pendekezo hilo, wakisema ni la jadi na linaweza kuleta hofu ikageuza maombolezo hayo kuwa uwanja wa siasa na lawama zisizo na msingi. Na kadri mvutano wa kisiasa unavyozidi, wazee wa jamii ya Waluhya sasa wamejitokeza na kusema ngoma hii ni kubwa na mila itasaidia.
Tochi maana yake ni nini? Tutaweka ndani betri ambayo uhai wake ukielekea kufifia Hiyo itakuwa taswira kwamba wale wote waliohusika kwake uhai wao utakuwa unafifia vile vile. Na sio tu tochi peke yake, tutachukua pia mishale ya mnyama anayeitwa porcupine nne, kwa kulia tunaita isekese. Hiyo mishale ni sharp kabisa, tutaweka katika kona nne za kaburi yake, na maana yake ni kwamba isizuie mtu ambaye alihusika kwa hiyo maneno.
Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba, wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua.
Jirongo atazikwa nyumbani kwake Lumakanda tarehe 30 Desemba, huku uchunguzi kuhusu mazingira ya kifo chake tata ukiendelea.
Okay, sawa sawa, wacha tuone. At the end of the day nadhani ndo familia I think ndo wanazungumza, wanajadiliana ni njia gani wao wenyewe watafuata ili iamuliwe kwamba sasa watafanyaje sasa going forward, sio? But again nilikuwa najaribu kuangalia matukio, mvurutano na hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea huko kwa Jirongo and kiukweli he was a powerful man, yani mpaka hivi vitu vyote vinafanyika he was a powerful man kwa sababu Jirongo hakuwa mtu ordinary tu, he was, of course he was rich, he was a politician, influential, but at the end of the day unajua watu kama hawa wanapofariki mambo mengi waga yanatokea, kwa mfano kama disagreements na vitu kama hivyo, sio? Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kuna strong personalities, yeah, there are strong personalities ambao pia ambao wanakuwa involved, umepata family, friends, political allies, rivals and wote mara nyingi wanakuwa na strong opinion, so unakuta mambo lazima yanakuwa mengi, umenipata eh? Then strong people rarely agrees easily, ni ngumu. Unaweza kukuta hapo kwa familia kuna watu wengine ambao yani hata ukiwaambia kwamba hii jamani tuende hivi, kuna mtu pia atakuja na idea yake, so mambo ni mengi sana, but at the end of the day atazikwa tu. Of course kuna hiyo family disagreement, yeah, at the end of the day kama wealthy people wanapofariki family members may disagree hivyo hivyo ambavyo wewe unaona, and sometimes they disagree about some decisions, like burial places, leadership or traditions na vitu kama hivyo. So unaona kama sasa hivi very many people are talking about hiyo torch, ndio ionyeshe bwana ni kitu kipi kilifanyika hapo, au sio? But again siasa waga hailali, eh? Yeah, politics never sleeps. So hata kifo waga hakisimamishi siasa. Some politicians may want attention. Of course kuna watu tu bado wako pale wanataka waonekane wana control mpate wengine na wao, na by the way kuna wengine ambao mara nyingi wanachukua mpaka advantage ya situation. So mambo ni mengi sana mtazamaji wangu, lakini pia we have money and property issues, sometimes pia hizo waga zinatokea, yeah, so lazima wajue kwamba sehemu ambapo kuna wealth mara nyingi lazima kunakuwa na maswali, burial drama mara nyingi yanakuwa yapo tena, yanakuwa deeper issues about inheritance na vitu kama hivyo. But again kuna hiyo public attention ambayo pia inafanyaga vitu vinakuwa worse, sababu anajulikana, alafu pia kifo kilitokea public, ajali na nini, social media pia ipo, news, yani pressure inakuwa ni nyingi. Naweza nikasema pressure na conflict, yeah, so mambo ni mengi tu, but again issue yangu kubwa hata kwenye hii video nilitaka kujua if it's possible whatever they are talking about your torch. I would like to sina idea yote, natamani kuwa na idea, yani I would like to have an idea about how that torch works. I don't know how it works, but again I'm waiting for the report from the family, Jirongo's family, to tell us if they are going to follow that way of that katorch or itakuwa ni burial ya kawaida tu. But ndo tuone if kama kuna namna tunaweza tukajua waliohusika, basi tujue tu. If they have that power, let's wait and see kama kutakuwa na hiyo power.
Then tuone mambo yatakuwaje, mtazamaji wangu. Sijui kama na wewe pia unasubiri kama ninavyosubiri mimi. I don't know. Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini hata kabla sija sign out niseme asante kwa kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa. Kindly hakikisha unajiunga na familia hii hapa, ni rahisi. What you need to do ni kusubscribe tu. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia hakikisha una share kwa wale ambao wago wana share, usisahau kufanya hivyo, kwa sababu ukishare ina maana kwamba umewafikishia na watu wengine details za kutosha, and naamini everything is gonna be, sorry, is gonna be all right. Lakini pia kuna kazi nzuri tu ambayo tulifanya huko Kakamega. Mimi napenda mkinituma niwaonyeshe tulichokifanya. Kwa hiyo mimi nataka niwape nafasi muione kazi nzuri ambayo Team Double Updates tulifanya, then everything is gonna be all right. 2026 inakuja hapa and mimi naamini bado tutafanya kazi nyingi sana, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sehemu ambapo inatakikana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Don't ever care what people say, just do what you do. It's on the beat. Oh yeah. Dogorichi, Masauti. Naishi navyo
Tayari kwa pale. Amelala?
Amelala.
So at least penye naweza kubebea sasa, si ndio?
Yeah.
Ametulia tu sasa. Unasema ni kijana ama ni ba ya nani nachokoza toto?
Ah, nikasikia.
Bado kiasi tu. Yeah.
Oh, okay.
Wanajuanga hawezi tembea. So, yeah.
Aya, Ayuma, songa ukae hapa na mimi.
Nenda kwa tena.
Uza tu, haina shida. Uza tu. If kama anataka kitu.
Shenya ashiri khukhola.
Ha?
Khuna shenya.
Ngoja kidogo, tuko na kazi kidogo.
Nenda khwati khunye kasi.
Yeah, so tuko sawa. Duka iko sawa, at least wanaweza survive kidogo kidogo. Na tutakuwa tunarudi. Si ndio?
Hata wakati msimu huu wa Christmas tuta make sure tumetengeneza Ayuma nywele at least akae kama mrembo.
Si ndio? Tunaambia.
Huyu ni msichana mdogo, ni venye tu the kind of disability that she has ndio imefanya anakaa hivi, lakini ni mrembo tu sana.
Si ndio? Ayuma.
Ayuma, wewe si mrembo? Wewe si mrembo?
Kina Ayuma, Ayuma wewe ni mrembo bana.
Wewe ni mrembo, ni nywele tu inafaa ushuke, upake mafuta kidogo hapa, utengeneze makucha, alafu sawa.
Si ndio?
Okay.
Sawa. So mambo iko sawa hivyo. Okay, sawa. So finally niko na Ayuma, niko na dada yake hapa na niko na mtoto wao mdogo na duka iko sawa sasa. Duka iko sawa. Ni kuuza tu polepole, si ndio?
Asante.
Walikuwa wananiuliza nani atakuwa anasaidia Ayuma, kumbe kuna kuwa na mtu huwa anamsaidia. So huyu sasa hapa ndo huwaga anamsaidia, and a very big shout out kwa mtu kama huyu, kwa sababu kufanya kazi kama hii waga ni ngumu sana.
Ni ngumu.
But again, Mungu siku zote akitutangulia hivi ambavyo ametutangulia, unakuwa hapa unamsaidia, na sisi pia tuko hapa, si ndio? Tutakuwa tunakuja polepole na kila kitu kitakaa vizuri.
Asante.
So kwa mandugu zangu ambao walikuwa wananiuliza na nilipataje Ayuma, ule sasa anaitwa Magi. So Magi ndo alini introduce kwa Ayuma. Ayuma akasema bana, huku wanaendelea kupambana, so ni booster tu kidogo, maisha iendelee, na ndo maana ya familia. So Team Double Updates, nawashukuru sana popote pale mlipo. Tunafanyaga hivi, we've been doing this na tutaendelea kufanya hivi, tusimame na watu tofauti tofauti and kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Amen.
So tupambane. Mimi hapa nataka nikirudi napata vitu zinaendelea, si ndio?
Amen.
Ndio pia tunaweza boost boost, kesho tuweke mahindi hapo nje, tuweke maharagwe na vitu zingine, si ndio?
Asante. Nitashukuru.
By the way, tunakushukuru sana kwa kushika dada Ayuma hapa. Unafanya kazi nzuri, si ndio?
Amen.
So pole pole tu kila kitu kitakaa sawa. Asanteni.
Asante.